Utafiti uliofanywa na Tume ya Bonde la Ziwa Victoria kwa ushirikiano na shirika la Ujerumani yani GIZ umebaini kuongezeka kwa kiwango cha uchafuzi wa maji ya Ziwa Victoria na haswa katika miji ya Kisumu, Mwanza, Kampala na Entebbe. Wataalam na watafiti kutoka Kenya, Uganda na Tanzania wameonya kuwa uchafuzi huo unaathiri viumbe wa majini na kuhatarisha maisha ya watu wanaotegemea maji ya ziwa hilo. Naibu mkurugenzi wa Wizara ya Maji, Usafi na Mazingira na Umwagiliaji nchini Kenya, Benjamin Chalo, amesema samaki wameanza kukimbilia maeneo ya katikati ya ziwa ambako bado kuna maji safi, hali inayowaletea changamoto kubwa wavuvi. Amesisitiza haja ya mataifa haya matatu kudhibiti uchafuzi unaotokana na shughuli za binadamu kama vile kilimo. Wataalamu hao walitoa wito kwa mataifa ya Afrika Mashariki kushirikiana kwa dharura ili kulinda bonde la Ziwa Victoria kwa ajili ya vizazi vijavyo.
For example, in Uganda, we have the Inner Murchison Bay in the Port Bell. And then also we had issues in the Winam Gulf in Kenya. But also there were some issues in the Mwanza Gulf in Tanzania.
Is we are trying to see how we can enhance horizontal cooperation between LVBC and the partner states, but also other key stakeholders within the MESE.